Kidogo wacheni kidogo mtoto.
Hebu acheni kwanza. Acheni, ingieni ndani. Ingieni ndani sasa.
Mudi yuko wapi? Mudi badaje yuko?
Mimi ni mgonjwa unajua. Mimi sio mtembeaji. Siku zote niko nyumbani kwangu. Mimi sina gari hapa. Nije na wewe mkaguzi.
Rejesha
Kitu
Nishashuti. Sasa kuna shuti nyingi. Nishashuti nyingi sana. Hapo tu.
Watanileta na watanirudisha.
Huyo nani? Ameshaanza kupagawa.
Imejiplay yenyewe.
Imejiplay yenyewe.
Neno moja kabla hajaondoka.
Ngoja tuforce. Katibu. Oya. Katibu, neno moja kabla hajaondoka. Neno moja kabla hajaondoka.
Mzee, wanaomba neno moja kabla ya kuondoka.
Neno moja kabla hajaondoka.
Haya, sema.
Tuambie chochote kuhusiana
Hawawazi.
Ngoja, ngoja, nini?
Tuambie chochote tu. Kutokana na hali ambayo imeendelea sasa hivi, chochote ambacho najisi kusema wewe, tuambie.
Kusema kwenye nini?
Yeah. Katika hili ambalo limetokea.
Hili la sasa hivi?
Yeah.
Kwa kweli mimi kwangu ni jambo la kwanza. Mimi sijapata kuona vitu kama hivi. Na mimi kwa bahati mbaya mara nyingi nakaa hapa nazungumza na wanachama wangu, tunazungumza, lakini sasa ni mara ya kwanza mimi kuiona hii. Mimi sijui hata inatokea wapi.
Na pengine ni kwamba polisi wamekuja kukuchukua, na pengine ungewaambia nini pengine wale ambao wanakufuata nyuma yako?
Nimewambia kwanza wabaki hapa, mimi kwa sababu sitachukua muda mrefu. Nitazungumza na wakuu wa polisi, basi tutamaliziana.
Unaenda kituo gani? Kituo unachoenda.
Kituo tunakwenda Oyster Bay hapa karibu.
Labda hoja za msingi kwa upande wa polisi wanasemaje? Wanataka kitu gani kutoka kwako?
Sasa hii ndio nitaisikia huko kwa sababu wao wameniambia inakatazwa. Wameniambia hapa waheshimiwa, inakatazwa kuweka magurupu kama haya tuliyoweka.
Wamekwambia ni taratibu gani ungezifuata kabla ya kufanya hivyo?
Waliniambia kwanza nikaombe kibali kwao, alafu mimi ndio nifanye shughuli.
Na amri ambayo imekuja kutoka kwako, tuseme imetoka wapi? Ni polisi kwenyewe au kutoka makao ya Simba?
Amri gani unazungumza?
Ya kutokuruhusu wewe kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Kutokuruhusu mimi?
Iliyokataza.
Si waheshimiwa wamekuja askari ndio wanasema.
Ni kwamba imetoka klabu ya Simba au ni kwa taratibu?
Simba hakuna. Mimi sijakatazwa kufanya nani mikatano yangu na Simba. Simba haiwezi kunikataza kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Naweza nikazungumza popote na wakati wowote na chochote.
Na pengine una lipi la kutuacha waandishi wa habari?
Habari sisi.
Tulikuja kwako kupata habari.
Sawa, naona mmekushapata za kwanza. Ilikuwa mnampata zingine. Sasa mnisubiri kidogo, dakika 5 tu nakwenda zangu huko nitarudi.
Kwa kumalizia.
Kwa hiyo huu ndio msumari wa moto.
Sio huu.
Sio huu.
Ni upi sasa?
Kwa umbali,
Mimi sijausema.
Hajazungumza.
Sijausema.
Utaupiga wa moto.
Nakwambia tena sijausema msumari wa moto. Haya ni matokeo tu.
Kwa uchache kidogo, labda kwa uchache kidogo.
Kwa uchache wa nini?
Kwa uchache.
Kwa uchache kidogo.
Anakuja.
Hajapita.
Hawezi banda hapo. Hawezi banda.
Mtazamaji wa Bongo5 Media, hivi ndivyo hali ilivyotokea kwa hivi sasa nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni, mwenyekiti wa wadhamini wa klabu ya Simba, akiwa alitarajia kufanya mkutano wake na waandishi wa habari, lakini ndio hivyo hali kama unavyoweza kuiona, na hatujajua mpaka sasa kinachoendelea mpaka hapo baadaye ambapo mwenyewe amesema atatoa taarifa kwa kile ambacho kimeendelea, lakini kikubwa ni kwamba inadaiwa kuwa haruhusiwi kuweka mkusanyiko wa watu namna hii bila kibali, na yeye akisema kuwa hakuhitaji kibali kwa kuwa ni nyumbani kwake. Na hivi ndivyo inavyoendelea kwa sasa nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni hapa Kinondoni. Na maelezo haraka haraka ni kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi Oysterbay, na mpaka hapo baadaye tutaweza kufahamu kwa kina kinachoendelea.
Haya.
Basi endelea kuwa nasi Bongo5 kwa kila kinachoendelea.
Nikiripoti kutoka nyumbani kwa Mzee Kilomoni, Zainab Rajab, EATV.
Yule ndo mtetezi yule.
Bado mpaka sasa hivi tupo hapa kwa mzee Kilomoni na tunamsubiri dakika 5 anarudi. Mzee Kilomoni akiwa na katibu wake pamoja na.